Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Kamishna wa ardhi mkoa wa Arusha ametekeleza agizo la waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa aliyemtaka kufika katika eneo la Engo Sheraton ambalo kuna mwananchi alipaza sauti mbele yake akidai kwamba kuna mgogoro wa kifamilia unaomhusisha yeye pamoja na ndugu zake, akiomba serikali iingilie kati mgogoro ulikuwepo kati yake yeye na ndugu zake. Baada ya hapo, kamishna huyo wa ardhi pamoja na wataalamu wengine walielekea katika kata ya Olvolosi, sehemu ambapo kuna baadhi ya nyumba zilivunjwa kimakosa, na Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa alitoa maelekezo kwamba waliovunjiwa nyumba hizo wafidiwe.
Tuseme kama sasa hivi labda moto imewaka kwenye nyumba aina yoyote, hatujui itazimwaje. Yaani kabisa, hata kama sasa hivi ungetaka kutembea na miguu, hata wewe mwenyewe utaona huruma.
Lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya ukosefu wa barabara ya kuingia katika mtaa huo, na hapa kamishna wa ardhi anaeleza namna ambavyo ametekeleza maagizo hayo.
Hatujaja kusema hapa mkavunje nyumba zenu.
Hapana.
Mtu asije akajitokeza huko akasema kamishna anasema urasimishaji tufanye, lazima tuvunje nyumba.
Hapana.
Hapana.
Lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya ukosefu wa barabara ya kuingia katika mtaa huo, na hapa kamishna wa ardhi anaeleza namna ambavyo ametekeleza maagizo hayo.
Mipaka siwekwe sehemu zote zenye mgogoro.
Nimeomba jamani, kwa muda wenu mtakuwa nao kuanzia kesho, muwasilishe nyaraka zenu tarehe 5. Sasa tuna tarehe 5 kikao cha Tengeru tarehe 4. Tarehe 5 mtendaji. Tarehe 5 hiki sisi tunachofanya kwanza, jamani, subiri mama Margaret, mamangu. Tunachokifanya ni kusaidia kuzisoma hizi nyaraka kwa pamoja muelewe. Wakati fulani utakuwa mna nyaraka unatembea nazo zinakukimbiza kila sehemu, lakini kama hujazielewa vizuri, kumbe zinakupeleka ndiko siko. Ndio maana nasema hapa nyinyi ni ndugu.
Sitaki ndugu, wewe tupate haki yangu.
Okay, sawa. Tunachotaka sasa sisi tuwasomee, tupitie nyaraka hizi zenu zote na hukumu zenu kwa pamoja.
Kama ni yes, mahakama
Tumekubaliana tarehe ngapi? Tarehe 5.
wala mimi sitaki maneno.
Tarehe 5 itakuwa ni Jumatano.
Jumatano.
Kwa heshima kabisa sisi tutafanyia huku.
Watu kutuua si wadogo zako. Peleka mali kwa bwana wako.
Ambazo tumezipitia zinaelekeza kuwa mgogoro uliokuwepo kati ya Bibi Margaret na Sifaeli Lashwai ni juu ya mipaka ya pande mbili, ambapo upande mmoja walikuwa wanagombea hatua 6 na upande wa pili walikuwa wanagombea hatua 4. Kwa hiyo kwenye hukumu hii ilielekeza kuwa mgogoro uliopo hapa si wa mgawanyo wa ardhi, bali ni mipaka ya ardhi hii. Hivyo basi Baraza la Ardhi na Nyumba Wilaya lilitoa maelekezo kwamba ofisi ya serikali ya mtaa kwa kushirikiana na majirani wafike uwandani waonyeshe mipaka ya eneo hilo. Basi.
Kwa hiyo kesi hii ambayo mama Margaret ametuleta hapa haina uhusiano kati ya kung'ang'ania shamba hili na mipaka husika.
Ndio.
Havina uhusiano.
Ndio.
Sasa mama Margaret, tusaidie. Wewe umelalamika kwamba wakati uko jela eneo lenu liligawiwa kimakosa na mzee wa boma.
Sawa.
Je, hilo jambo lilipeleka mahakamani au hujawahi?
Si ndio hii mheshimiwa? Ndio hii sasa umepeleka mahakamani kakuta twendeni shamba la katikati kina Selina, ndio kila mtu anajua. Hiyo shamba la katikati ndio ilikuwa mama yao walisema nimeingilia wiki yangu. Na hiyo shamba ilikuwa imegawanywa siku nyingi, kakaangu mwenyewe ndiye amegawa. Kakaangu Mamangu mwenyewe, kakaangu marehemu Fabian ndiye alogawa.
Mwache tu amechoka, mwache amechoka.
Hatukuwa na ugomvi aina yoyote. Baada dada yangu alipewa shamba kubwa kule, mimi nikambalisha ile shamba langu la juu mnaitaka sio la boma. Ni shamba langu niliopewa na Msengushwai kama shule. Dada yangu akaniomba nimpe mimi shamba langu kule la pori, maana mimi mdogo. Yeye akanipa shamba ambalo amepewa na mama yake, ambao ni ile shamba la miwa. Wakati wazee wote walikuwa wanaelewa, dada hana shamba likubwa, amepewa toka ameuza, twendeni tukapime mkaone. Sasa baada ya kufa kaka yangu nikawekwa ndani kimakosa, sijui kumbe alikuwa anataka arudie hapa nyumbani. Mimi ni mtoto wa mwisho, kwanza bwanake ndiye ameniteua na mama mdogo na baba wa dada yangu. Sasa huyu dada yangu nitaenda kuonesha shamba lake aliyopewa nyumbani kubwa mno, tumegawana.
Shamba la juu awe aga maneno ya kutingisha hapa masila.
Sieleane na nini? Mimi sieleane, niko kwangu na yeye yuko kwake. Niko boma yangu na yeye yuko kwake.
Yeye anaishi wapi sasa hivi?
Ng'ambo.
Ile mara.
Hujaona shamba yake?
Ile yenye miwa.
Si shamba yake hiyo? Anataka ngania hii achukue, atachukua au wapi? Ananisumbua, amenisumbua, amenisumbua mpaka na leo bado ananisumbua. Nimekuwa mzee mbovu sasa hivi nilika hapa. Nimempa haki yake, bado anahangaika, shamba yake siko kule. Haja achukue shamba, achukue kwa nyama gani? Mimi ndio kwanza nimemgaia, amegawiwa. Na bibi amekaa na yeye yuko uhai bibi. Eh? Mimi simfuatilia kwake. Anataka ngani aje achukue kwa njia gani? Hata kama ananiua achukui. Hata kama ananiua achukui. Huyu. Huyu. Ninaye watu wangu nalala angalia, alafu yeye anakuja kuchukua akili yangu.
Imesemekana tujue mipaka, yaani tuone.
Mimi naitwa Nasheria. Nasheria Rafael.
Wewe usiniingilie.
Ndio huyu. Ndio anahangaika kila siku. Wengine hangaiki kila siku.
Mko wangapi kwenye familia?
Mnasikiliza tu.
Mko wangapi kwenye familia?
Tuko watatu tu.
Wa kike. Na marehemu wanne.
Na marehemu wanne. Na huyo dadangu tumepaa wote chama. Anaye kwake lakini hatuhangaiki sisi.
Hakuna ambaye
Yeye tu ndiye anahangaika. Eh? Nini yeye tu anahangaika.
Hapa aling'ang'ania akafungwa mwaka na miezi miwili.
Eh? Baba amefungwa mpaka na mwezi miwili.
Alifungwa kwa sababu ya kesi hii.
Ya kesi hii.
Masawe ya Kimasawe. Mahakama Maromboso.
Nikashinda. Mahakama amekuja mara ngapi? Nikashinda.
Kwa leo mimi jinsi tena nilivyowaona nimeshukuru kwa sababu kuna mengineo ambayo jana hatujaweza kutoa mbele yenu. Mheshimiwa, kuna hii njia hii hapa hii ndio ulikuwa tunatumia kwa matumizi ya aina yoyote ile ya Eh?
Mzee, jina hujasema.
Kwa jina naitwa Saruni Lemtia Liza. Namba ya simu 0767067774.
Sawa.
Kwa kweli hii njia ilitusaidia sana miaka zote. Haya majengo unayoyaona imejengwa na hii njia, lakini kwa bahati nzuri kuna faida ambayo tumepata na tunashukuru Mungu kuwa nayo. Jengo hili la shule kwa kweli tumefurahi kwa sababu sasa hivi watoto wetu hawaendi tena mbali. Hatujasema tuzuie maendeleo, lakini kitu kikubwa sasa ambayo tumeleta shida kidogo, njia ambayo ilikuwa inayetusaidia sisi hapa ilikuwa inapita katikati ya hiyo shule, lakini sasa shule imefunga. Sasa hivi hatuna njia kabisa, choo ikijaa hatujui tutavutaje. Tuseme kama sasa hivi labda moto imewaka kwenye nyumba aina yoyote, hatujui itazimwaje. Yaani kabisa, hata kama sasa hivi ungetaka kutembea na miguu, hata wewe mwenyewe utaona huruma. Sasa mimi nilikuwa nataka niombe kama kuna uwezekano, kwa sababu kuna kipindi tulileta maombi manispaa, nafikiri tulikutana hata mpaka na mkurugenzi tukazungumzia, kuna uwezekano kuna watu baadhi ambayo waliokubaliana na ridhaa ya kulipwa kipanguza machozi ambayo walikuwa wamepata fidia kule nyuma na wakaridhia kuondoa majengo yao. Na mimi nina hakika hiyo majengo ikitolewa, mheshimiwa, njia tunayo, wala hatutakuwa na mgogoro yoyote tena.
Nadhani mpaka mkutano huu ukapatikana ni kwa sababu ya wenzetu waliovunjiwa hiyo sehemu. Nyinyi ni serikali na haswa upande wa ardhi. Mimi na ombi moja, kiubinadamu unaweza ukaona kama dada alivyosema kuna watu wanafiki na nini, mtu unaweza kuona kama jambo la kawaida tu. Pale kuna watu wale ambao wako ndani ya lile eneo la yule mzee. Mimi naombeni nyie kama serikali mwafute machozi, mwatafutie japo hata rumu mbili mbili huko kwenye viwanja vya serikali ili muweze kuwasaidia. Nyinyi mna maeneo ya serikali, mimi nawaombea ili muweze kuwasaidia hao. Kuna mmoja pale namfahamu ni mjane, dada wa rafiki yangu, kuna mke wa rafiki yangu alifariki kwa ajali.
Ameachiwa watoto wadogo wadogo pale hapo ndani. Ameifiwa hata miaka 3 haijamalizika. Na hiyo nyumba imevunjwa. Hana sasa hivi dada anapika si vitumbua wapi hapa. Sasa mimi naombeni kama serikali, hao watu walio ndani pale wasaidie wapate hata japo viwanja vya rumu ngapi ngapi ili waweze kufutwa machozi.
Ukiona mtu anakukimbiza na rungu ukapata mtu wa kukuokoa unafurahi. Sitaenda mbali sana kwa sababu mengine ameshapitiwa kwa majengo na nini. Nilikuwa na ombi moja. Tulipimiwa viwanja fulani, walikuja viongozi wa serikali, naona kwamba tukapewa leseni za makazi na kulipia, tukaelekezwa jinsi ya kulipia, lakini tulipouliza juu ya bikoni, hivyo viwanja vinawekwa bikoni upande huu, nafikiri kwa wengine sijui, lakini upande huu wa nyuma mlivyokaa, mimi sikupata bikoni, labda kama mtu mwingine ana bikoni, lakini nilalamiko langu hata niliwahi kumwambia diwani siku moja, nikamwambia diwani wangu, tulipimiwa tukapewa na leseni, lakini hatukupewa bikoni. Na bikoni ni kitu cha muhimu ambacho kinahitajika kwa mtu ambaye ana sehemu.
Hatujaja kusema hapa mkavunje nyumba zenu.
Hapana.
Mtu asije akajitokeza huko akasema kamishna anasema urasimishaji tufanye, lazima tuvunje nyumba.
Hapana.
Hapana. Tunachosema hizi njia tunazotaka kuzitumia zitoke kwenye mioyo yenu. Tumeelewana jamani? Tusitengeneze taharuki. Yaani Ni jioni kila mtu ataenda kumwambia mwenzake hayupo, atamwambia vitu ambavyo vitamnyima amani ya moyo.
sawa kabisa.
Jamani, hatujasema mkabomoe nyumba. Hakuna ubomoaji wa nyumba unaofanyika ili urasimishaji ufanywe, ila hizo njia zitoke kwenye mioyo
makubaliano yenu,
si ndio jamani? Zipo ambazo tumeweza kuzijibu na zipo ambazo tumewaahidi, hasa wale ambao walilalamika wamecheleweshwa urasimishaji kwenye mitaa mbali na hapa. Tumeahidi ndani ya hizo siku 2 tunawapatia haki zao na kukamilisha upimaji. Lakini kikubwa tulichojadili na wananchi wa hapa sasa ni kuanza utaratibu wa kufanya urasimishaji. Kama mnavyoona eneo limeharibika sana, kwa tumeanza majadiliano yetu ya awali na wananchi kwamba lazima tufanye urasimishaji ulioboreka ambao angalau hizo njia ambazo kwa kweli kwa eneo hili ni hazipo, basi wananchi waanze sasa kufikiria namna kujadiliana kwa pamoja, kuachiana sehemu ili tuweze kupata njia ama barabara angalau sasa huo mtaa uwe wa kisasa kama ambavyo tutafanya urasimishaji ulioboreka. Asante. Yeah, of course pia jana ulimuona mama anaitwa Margaret akilalamika kuhusu familia yake. Tunako eneo tumefika. Tulichojifunza pia kwenye lile eneo ni mkanganyiko wa family hizi wanapogawana maeneo kwa kupitia hao wakuu wa koo wanaita maregwa nani. Tumeahidi kwamba tutafika nao pale Jumatano ili tupitie zile nyaraka za baadhi ya ndugu zake ambao nao pia wanaonekana wanazo. Kwa hiyo tutazipitia hizo Jumatano kwa pamoja, then tutatoa mwelekeo wa namna mgogoro utakavyoisha. Na tunaahidi baada ya kupitia zile nyaraka na kukaa na ile familia mgogoro utaisha. Mpaka sasa maelekezo ya waziri nimeyatekeleza kwa asilimia 99.9.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.